Hifadhi pekee Tanzania inayopatikana Zanzibar. Hifadhi hii hufikika kwa urahisi kwa usafiri binafsi na hata DALADALA. Ipo umbali wa kilomita 35 kutoka Zanzibar mjini.
Imeanzishwa mnamo mwaka 2004. Ni hifadhi ambayo ina mjumuisho wa viumbe hai 25 ikiwemo wanyama, wadudu. Wanyama ambao wanaopatikaniwa ni miongoni mwa wanyama tunawaita ni Zanzibar Red Colobus Monkey au Kiswahili tunaweza kuwaita ni kimapunju. Ameitwa kimapunju kutokana na uharibifu wanaopata wana mashamba wa Jozani. Sawa, kwa hiyo wameita neno poison monkeys.
Licha ya kuwa na vivutio vingi, Kimapunju ndio kivutio kikuu katika hifadhi hii, kwani hupatikana Zanzibar pekee. Ni hifadhi pekee inayopatikana Zanzibar.
Na ukubwa wa hekta zisizopungua 5,000 mpaka 6,000, ni sasa na kilomita 50 square.
Licha ya Red Colobus Monkey,
Vile vile tunao ndege mbalimbali species takribani 40 na kuendelea. Ukiangalia tunaye Zanzibar Fischer's Turaco ambao tunamuita ni jogoo mwitu, tunaye Zanzibar Green Bull ambaye tunamuita ni kuruiji na ndege wa aina mbalimbali. Nyoka tunao kama aina Green Mamba, Forest Cobra, Vine Snakes, Green Tree Snakes, Boomslang, lakini vile vile tunao chatu aina wa Python, African Python.
daraja la mikoko ni kivutio kikubwa ndani ya hifadhi ya Jozani, sehemu unayoweza kukaa na kubarizi ndani ya msitu wa mikoko, kwa lugha ya kigeni mangroves forest. Uzuri wa hifadhi hii si kuwa tu umepambwa na Red Colobus Monkeys, kimapunju, uoto wa asili na daraja la mikoko, lakini pia Tortoise Sanctuary ni sehemu inayokamilisha tour yako na kuifanya kuwa na kumbukumbu isiyosahaulika. Ni sehemu unayoweza kuona makobe, kasa, chatu, samaki na wadudu kadhaa wakifugwa katika bustani hii. Kwa hakika msitu wa Jozani ni moja kati ya vivutio vingi vinavyopatikana Zanzibar. Karibu Zanzibar, karibu Jozani.